Hii mnipe kura. Kata 22 zitapiga kura. Nashinda kata 21. Chiwe peke yake kinikataa, namshukuru Mungu, nasema asanteni na waombeni kura zenu.
Swali la pili, swali la tatu lipo.
Lipo. Mzee Ndugai, kuna swali.
Kulingana umesema swali moja na ndio ufinyu wa CCM kutubana, sawa. Lakini nauliza swali la kutoka Panda Mbili kwenda Mlali, kutoka Mlali kwenda Kongwa kuna kituo cha walemavu, hakuna barabara.
Haya,
Nimesema leo tu mnashangilia.
majibu.
Ukisema neno hakuna barabara, jamani usemi kweli mbele ya Mungu. Wamefikaje hawa kama hakuna barabara? Weje na Sema barabara ina matatizo, inahitaji marekebisho. Marekebisho tutafanya. Jamani, tuwe wa kweli mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Asanteni sana.
Umeona kwamba nini ulichobakiza unaweza kutusaidia wananchi wa Kongwa ambacho kinaweza kusababisha tukupe tena madaraka? Asante.
CCM oye! Ninyi hapa Chiwe hamjui kwamba tunajenga kidato cha 5 na 6, madarasa tumeshajenga, tunataka tujenge mabweni ili shule hii ianze. Hatujui kwamba kata hii tunahitaji kituo cha afya ili tusonge mbele. Hatujui kwamba mashule yetu tunahitaji tuendelee kuyaboresha. Mwidonya hapa haijatosheka na hata hizi zingine zote zinahitaji tuongeze madarasa. Tumeleta bilioni 1 katika miaka 5 iliyopita. Tumekuja hapa tukijieleza. Siku ya Samia Day mlielezwa mambo gani tumefanya na mambo gani ambayo bado. Hicho kidaraja kinachosemwa na kila mtu, tumesema safari hii kwenye bajeti hii nimeshaingiza bungeni ili tuwe na daraja la juu.
Ndugu mgombea Mheshimiwa Ndugai, umedai kwamba shule zetu za msingi pamoja na sekondari zina upungufu wa walimu. Hilo kweli nakiri lipo na lipo kweli, na sisi tunaumia kweli kutoa 1000 moja na 500 500. Lakini changamoto hii ni ya muda mrefu. Wewe ukiwa mkubwa juu zaidi, changamoto uliacha ipo na mpaka sasa ipo na haijawahi kuisha. Leo wanasema tukupe kura, sawa, tunakupa. Je, ulishindwaje kuitatua changamoto hii? Tena leo tukupe madaraka, utawezaje kuitatua?
Jina lako nani tena? Stephen. Au Stephen ya jina yako cha mkuu kwa sema haya. Nataka Mungu Chamkoroma oye! Ndugu zangu wa Chamkoroma, nyinyi ni ndugu zangu wapendwa wangu, nawapenda sana na nyinyi mnanipenda sana. Huo ndio ukweli tu kabisa. Upungufu wa walimu ni tatizo la kitaifa. Hata uende Mpwapwa walimu ni wachache. Hata uende Gairo walimu ni wachache. Hata uende Mtwara walimu ni wachache. Hata uende Kigoma, popote walimu ni wachache. Tunajitahidi serikalini kupanga bajeti, tunaajiri kila mwaka 15,000, 20,000, elfu ngapi, lakini bado hawatoshi. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo tusilaumiane kuhusu hilo, kwa sababu tutajitahidi sana wakati siku zinavyokwenda tuzidi kupata walimu watoshe, na sisi tungependa walimu watoshe. Tusilaumu Mama Samia wala mtu mwingine yeyote. Hili ni tatizo kubwa sana la kitaifa. Na ndio maana nikasema katika kumalizia, sasa katika walimu hao wachache wachache kweli, na nyinyi mmesema tunatoa walimu tena wawe wabunge. Gani? Wengine wanapanga watu wananizomea. Jamani, ndugu tunanomieni. Na wengine watapata hapa mkawasikia. Lakini ndio mimi nimekuwa na nyinyi siku zote. Na nyinyi mkawa mnaniambia tunataka shule hapa tumejenga pamoja. Tunataka zahanati hapa tumejenga pamoja. Tunataka kituo cha afya, jamani sijajenga. Mkasema tunataka sekondari hatujajenga. Wapo leo watu wanasema oh, barabara mbovu. Kweli barabara ya kuja hapa toka Mlali mpaka hapa dakika 15. Lazima tutaendelea kuboresha. Sawa jamani. Lakini wakisema Ndugai hii hakuna cho, jamani jamani, huyu Mungu huyu. CCM oye. Sasa yakuza mlamusa Ndugai nye mule changani hapo.
Haya, inatosha mama,
Sembuche wao wa Muhanga wao.
muda mama.
Sasa shida yangu moja tu mimi jamani, na nyinyi pia shida yenu. Shida yetu mashule tumejenga, walimu ni wachache.
Jamani, nasema uongo? Hamlipi nyinyi walimu ili wafundishe watoto nyinyi? Si gharama kubwa. Wanapokuja walimu wanaomba kuwa wabunge na mbunge nipo. Hivi hiyo ni sawa sawa? Walimu wakafundishe shule kule hawako wachache. CCM tabu. Sasa wewe subiri Jumatatu.
Haya.
Jamani, Jumatatu tarehe 4 wewe unatiki tu Ndugai ili tumalizie miaka yetu mitano na Mama Samia anamalizia miaka yake mitano, alafu inayofuata sasa ya watu wake. Tutaangalia huko kijana wa